Kuna mama mmoja amefanyiwa kitendo cha kikatili, amechinjwa. Sasa kama wananchi tukafika pale kwenye eneo kweli tukakuta mwili yuko pale uko ndani ya maboma haya kama mnavyoyaona, na damu zimetapakaa kwenye ukuta. Ni kesi amefanyiwa ukatili mkubwa sana. Muda si mrefu polisi wakafika na baadaye mwili ukawa umechukuliwa. Tuseme tu kwamba ni tukio ambalo kwa kweli limetusikitisha, kwamba ni mama ambaye alikuwa anaendeleza ujenzi, hizi ni apartment zake kwenye mtaa wetu huu, zingetuletea maendeleo.
Nikakuta mwili umelala mle ndani, mama amevaa dela. Kuchunguza chunguza pale, kuuliza watu wakasema ndio mwenye haya maboma. Kuangalia pale nikaingia, sababu ilikuwa bado hajafika polisi. Tukawa tunaingia tukakuta mkono mmoja umekatwa upo huko, mwingine vidole hamna, yeye amelala hapo kwenye sebule. Kuangalia pale amefariki. Baadaye kuja pale ikaja polisi. Imekuja polisi kuangalia kitendo kimeshatokea, yule mama ameshaaga dunia.
Nimefika nikakuta mwili bado upo, maana mimi ndio baada ya kufika ndio nikachukua hatua za kuwapigia simu maskari kuwapa taarifa.
Na mwili labda ukuta katika hali ipi?
Mwili tumekuta umelala kifudifudi, alafu katika kuchunguza chunguza chumba kingine tukakuta kuna kiganja cha mkono, nadhani mkono wa kulia. Tumejaribu kuwauliza majirani, wao wanasema hawakusikia kelele za aina yoyote isipokuwa tukio hilo wamelikuta tu asubuhi. Kwa hiyo hawakusikia, kwa maelezo yao hawakusikia hata kelele za aina yoyote au purukushani ya aina yoyote ile.
26 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 1 asubuhi tulipata taarifa kwamba huko mtaa wa Mwatulole kata ya Buhalahala tarafa na wilaya Geita, mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Milembe Seleman, umri miaka 43, mfanyakazi wa mgodi wa Geita Gold Mine kitengo cha ugavi, mkazi wa Mseto, kwamba ameuawa na watu wasiojulikana. Na timu yetu ya makachero walifika eneo lile na kubaini kwamba mwili wake umekatwa maeneo mbalimbali na amepoteza maisha. Kwa hiyo mwili umechukuliwa umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita tukisubiri uchunguzi, lakini pia watu wanne wanashikiliwa kwa tukio hili kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukishamaliza uchunguzi tutatoa taarifa kamili ili watu waweze kubaini kwamba ni kitu gani ambacho kimemsababishia umauti au ni watu gani ambao wamehusika katika kumkatakata na hicho kitu chenye ncha kali marehemu. Kwa taarifa na waliofika kwenye eneo la tukio wanasema alikuwa amekatwa sehemu za kichwani, usoni na mikono yote miwili, ambapo mkono wa kulia umeondolewa kiganja na kwenye mkono wa kushoto. Hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa yamejeruhika zaidi.